Kuambia kwamba kama alivyokwisha kuongea kiongozi wetu, safari tulipanga toka muda mrefu kwamba tutakuwa pamoja, na mimi si kama mlezi wa jimbo ila kama mwana vikaria mwenzenu, vikaria hii ya Konsolata, japokuwa tukio la kijimbo, lakini kwa sababu wanaoenda huko ni wanangu ndio walio wengi wa kutoka katika vikaria hii. Kwa hivyo nilipasika kusafiri pamoja nanyi pamoja na Baba Kagombe na ambaye ni msaidizi wa Kagombe rafiki yangu. Lakini changamoto zikajitokeza baada ya kuwa nimepewa majukumu mengine ya kutakiwa kutekeleza. Kwa hivyo, kwa sababu niliahidi utii, natakiwa kufanya hivyo hata kama napenda kufanya kitu kingine, si ndio? Kwa hivi mimi ninawabariki ili muweze kusafiri salama. Kama alivyosema kiongozi, taarifa niliyopewa ilikuwa ni kwamba saa 11 ndio mtakuwa, na askofu anajua hivyo, na hata saa hizi mzee anajiandaa huko saa 11 kuja kuwabariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu aliye faraja yenu awe nanyi nyote.
Nawe rohoni mwako.
Ndugu zangu wapendwa sana, sisi tunaoanza safari yetu takatifu tunatakiwa kujiuliza ni kwa nia gani tunataka kulikamilisha lengo hili. Sehemu ambazo tunatamani kutembea tunatoa ushuhuda na uchaji wa taifa la Mungu ambalo linakwenda huko na tena, ili kutoka huko lifaidike katika maisha ya Kikristo na hivi liimarike vikubwa na lijiandae kwa ajili ya kutekeleza daima matendo ya upendo. Na kule tunakokwenda sisi wenyewe lazima tupeleke kitu fulani, yaani imani, matumaini na mapendo yetu kwa wenzetu, wenyeji na wageni ambao tutakutana nao. Hivyo basi, ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu ili atusaidie tuweze kusafiri salama. Tutaitikia, upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
Upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
Kwa imani tumuombe Mungu aliye mwanzo na mwisho wa hija yetu ya kibinadamu.
Upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
Baba uliye mtakatifu, ulijionyesha kuwa mwanga na kiongozi kwa taifa lako linalohiji jangwani. Upende kutujalia ulinzi wako sisi tunaoanza safari yetu hii ya kiroho, ili tuzishinde hatari zote na turejee kwa furaha nyumbani kwetu.
Upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
Ulituonyesha mwanao pekee kuwa ni njia ambayo kwayo tunafika kwako. Utujalie tudumu kiaminifu katika kumfuata Yesu.
Upende kutusindikiza katika safari yetu,
e Bwana.
Ulituonyesha Mama Bikira Maria kuwa ishara na mfano wa kumfuata Kristo. Utujalie ili kwa kumtazama yeye daima tutembee vyema katika upya wa maisha.
Upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
Wewe unayetuita kwako kwa njia ya haki na amani, utujalie ili siku moja tuje tukuone katika wewe katika makao ya milele huko mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, unawajalia daima huruma yako wale unaowapenda na unakuwa karibu na wale wanaokutafuta. Uwatazame kwa huruma watumishi wako wanaoanza safari yao hapa, uongoze njia yao katika mapenzi yako, ili mchana wakingwe salama na kivuli chako, na usiku waangazwe kwa nuru ya neema yako. Wanapotembea kuelekea huko waendako, wasindikizwe nawe, waweze kufika kwa furaha. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kutoka mataifa yote ya ulimwengu unawachagua watu wanaojitoa kwako wakiwa na hamu ya kutenda haki. Kwa neema yako umezivuta nyoyo za rafiki hawa wakupende kwa dhati ya ziada katika kukutumikia kwa njia ya uimbaji na kwa ukarimu zaidi. Tunakuomba upende kuwabariki ili waweze kutangaza matendo yako ya ajabu na kuyathibitisha katika maisha yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Nimeona maji jamani, nimeona maji.
Nimeona maji yakitoka, nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya, haleluya.
Nimeona maji yakitoka hekaluni upande wa kuume, haleluya, haleluya.
Nimeona
Maji yakitoka hekaluni upande wa kuume, haleluya, haleluya. Nimeona maji yakitoka hekaluni upande wa kuume, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi.
na awe rohoni mwako.
Bwana aongoze njia yenu na awaingize katika furaha ya wokovu wake. Bwana awe pamoja nanyi na apende kuwa msindikizi wenu katika safari yenu. Kwa msaada wa Mungu, safari tunayoianza tuimalize kwa furaha. Awabariki, kuwalinda na kuwasafirisha salama Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria Consolata, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Cecilia msimamizi wetu, nanyi watakatifu wote,
Utuhurumie, utuombe, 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 mtuombe.
kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi jamani, safari
Kutumia nafasi hii kumshukuru Baba Paulo Kikoti, paroko msaidizi wa parokia yetu ya Kihesa, lakini pia mlezi wa UKWAKATA Vikaria ya Consolata kwa kutubariki ili tuweze kusafiri salama. Tunashukuru sana kwa baraka hizo. Jamani, natumaini kila mmoja wetu amezipokea baraka hizo. Basi tusafiri salama na tuendelee kupokea maelekezo na miongozo ambayo wanatupa viongozi wetu ili iwe kwa ajili ya manufaa yetu na kwa ajili ya jimbo. Tunaenda huko, lakini tunaenda huko sisi wachache, lakini tumebeba sura ya jimbo zima la Iringa. Kwa hiyo naomba twende huko tukafanye kilichotupeleka huko vizuri, tena kwa furaha. Tutumie vipaji vyetu alivyotujalia Mungu, kipaji hiki cha uimbaji vizuri. Kwa mimi ninakushukuru sana Baba, na sisi tunakutakia pia utume mwema unaoendelea nao, hasa wa hiyo hija ya msalaba wetu wa yubilei. Asante sana.
Basi safari njema. Tutaonana Dodoma kesho, lakini mimi nitakuwa
Wanakwaya kwa pamoja sote tufurahie, ni utume mtakatifu, ni wito kwetu wanakwaya, kwa unyenyekevu mkubwa tutumie vipawa vyetu. Ni utume mtakatifu, ni wito kwetu wanakwaya, kwa unyenyekevu mkubwa tutumie vipawa vyetu. Safari ya kumwimbia Bwana ni tumaini, ni tumaini lisilo tayarika kutangaza neno lake pande zote za dunia. Ni tumaini lisilo tayarika, ni wajibu wa kila mwanakwaya kulihubiri neno la
Oyo. Aya, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ndio safari ya wanakwaya hawa kutoka jimbo la Iringa wakielekea jimbo kuu la Dodoma kwenye kongamano la UKWAKATA ambao linaenda kuadhimishwa huko jimbo kuu la Dodoma. Tunawatakia safari njema.
Haya, asante.
Haya, mwende salama.
Mimi naondoka.
Hata sio wengi mbona?
Magari wamebeba mengi.
Gharama nasikia kwenda sio 200,000 huko.
Kila mtu alikuwa anachanga laki 90 90.
Sio 90 nasafiri kwenda kule 200,000 mbona kwa nasema? Mimi naendesha di form. Nikasafishe kucha jamani.
Sasa magari sita itakuwa imejaa.
Nimeingia mjini sasa,
Lakini si walikuwa wanachangia, yani kila kwaya ilikuwa inatoa watu watatu wanasema.
Yaani kila mtu anajichangia mwenyewe ulipewa fomu.
Au kina Nuziata maana yake walikuwa wanachangia, yaani kwaya inatoa watu hao watatu.
Wanawachangia wale walioteuliwa, alafu mnawachangia.
Kumbe sio lazima.
Yani sio lazima kwamba yani kama kwaya inatoa watu watatu, ila wewe kama Unataka kama kwa kutaka mwenyewe ndio sikuwa sijajua.
Unataka mwenyewe. Ah, ndio gharama basi za mwenyewe.
Kumbe watu wanaimba wengi. Nesi.
Mkimbizi alisema ametoka wengi.
Ni magari.
Jimbo
Msafiri salama.
Si ndo mlezi?
Bye, mwende salama.